Na kile ambacho kinatendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mjue sana Mungu ili uwe na mafanikio. Ndivyo maana wanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo mema tunayoyatafuta kwa Mungu yamejificha kwenye kumjua Mungu.
Mungu.
Mema tunayoyatafuta kwenye maisha yetu ya kila siku yamejificha kwenye kumjua
Mungu.
Usipomjua Mungu, mema unayoyatafuta huwezi ukayapata. Baraka unazotafuta huwezi ukazipata. Afya unayoitafuta huwezi ukapata. Amani unayoitafuta huwezi ukaipata. Furaha unayoitafuta huwezi ukapata. Uponyaji unaotaka huwezi ukapata. Lakini katika yote unatakiwa umjue Na unapomjua Mungu hakufanikishi kwanza, anaruhusu amani moyo wako.
Mungu. Yes.
Ukishamjua, kile kiwango cha kumjua, anaruhusu kinachokuja ndani yako cha kwanza ni peace of your mind, amani ya moyo wako. Na amani ya moyo wako inasababisha Mungu aruhusu akili yako iwaze kwa mapana. Na unapowaza kwa mapana, kile unachowaza, kwa sababu unamjua Mungu, anasababisha unachokipanga kinapangika na kinakuwa, na unaona matokeo mazuri kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Na ili ufike mahali Mungu aendelee kujitwalia utukufu ndani yako, unatakiwa uwe na kiu ya kumjua Mungu. Uwe na kiu ya kuwa karibu na Mungu.
Amen.
Uwe na kiu ya kufanya ibada na Mungu. Uwe na kiu ya kwenda madhabahuni kulia na Mungu. Uwe na kiu ya kuzungumza na Mungu. Uwe na kiu ya kutamani Mungu akupe maelekezo, nini cha kufanya, nini sio cha kufanya. Uwe na kiu ya kutaka ukae uweponi mwa Mungu. Unajua, laiti ungepata nafasi ya kujua uweponi mwa Mungu jinsi mlivyo mtamu, jinsi mtu anayepata neema ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu, vile huyu mtu ambavyo Mungu anampa upendeleo yale anayoyapata akikaa uweponi mwa Mungu. Na kuhakikishia hakuna mtu ambaye angekuja kanisani kwa kusukumwa. Kila mtu angetamani akae kwenye hayo mazingira. Inawezekana sasa hivi unielewi, lakini ukikutana na kina Yakobo na nani waliokuwa wameenda na Yesu kuomba mlimani, walipofunikwa na uwepo wa Mungu wakasema hapa na tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa na kingine cha nani? Cha nani kingine? Bwana asifiwe.
Amen.
Kilichowasababisha wafikie hatua hiyo ni katika kukaa uweponi mwa Mungu. Ule uwepo wa Mungu unabadilisha mazingira, unakufanya uone mahali pale ni pazuri kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ili pawe pazuri lazima utamani kumjua Mungu. Ukimjua Mungu kwa kiwango ambacho anajifunua kwako, anakuonyesha kesho kabla hujafika kesho, anakuelekeza ufanye kitu kwa usahihi. Nakwambia hautahangaika na mambo mengine, ila utahangaika na kukaa karibu na Mungu ili akupe ufahamu ulio sahihi na maarifa itakao kufanya wewe uwe tofauti na watu wengine.
Amen.
Na ukipata hiyo maarifa, shetani hawezi kukusumbua.
Yes.
Ukipata hiyo maarifa, magonjwa utajua namna utakavyoyaamuru yasiendelee kukaa ndani yako. Ukipata hiyo maarifa, maisha yako yanabadilishwa kwa sababu una ufahamu sahihi. Kuna mtu mmoja huko ananielewa?
Amen.
Na ukipata hiyo maarifa ndani yako, ukifika muda wa ibada utauheshimu kuliko muda mwingine wowote. Unajua kwa nini unafika watu hawaheshimu muda wa ibada? Hawamjui Mungu wanayemwabudu. Hawajui nafasi alionayo. Hawajui kile Mungu anafanya kwa ajili yao. Na kwa sababu hawajui, ndiyo maana wanaweza kufanya wanachoona ni sahihi, kumbe wanachokifanya Kinaziba kesho yao na kuharibu hatima yao. Bwana asifiwe. Sijui kama ulishawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini wapendwa wengi, Wakristo wengi, tunakuwa na mipaka kwenye habari ya mafanikio. Ni kwa sababu ya kuto kumjua Mungu kwa kiwango tunachotakiwa kumjua ili Mungu ajifunue kwetu kwa viwango vikubwa. Ukimjua Mungu kidogo, anajifunua kwako kidogo. Ukimjua Mungu wastani, anajifunua kwako wastani. Ukimjua Mungu sana, anajifunua kwako
sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maombi yangu ni kwamba Mungu akusababishe umjue sana ili ajifunue kwako sana. Jamii unaozunguka nao waseme huyu ana Mungu aliye hai.
Amen. Yes.
Ufike mahali Mungu akusaidie uone namna Mungu alivyo mzuri, namna Mungu ambavyo anapojifunua kwa mtu, jinsi anavyobadilisha maisha ya mtu. Na ukianza kuona hayo mabadiliko, hautang'ang'ana na yale unaong'ang'ana nao, utang'ang'ana kwanza yule aliye sababu ya kusababisha unachong'ang'ana kwamba anaweza kukupa kwa urahisi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema duniani kuna dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo wewe kupita kwenye matatizo, kulia kwenye tabu ulionayo, kuhangaika kwamba Mungu uko wapi mbona? Hiyo haimpi shida Mungu. Mungu anataka ujue shida ulionayo, anaelewa kwamba una matatizo, anaelewa kwamba unalia, anaelewa kwamba umeachwa, anaelewa kwamba shida ya uchumi, anaelewa kwamba ni mgonjwa, anaelewa kwamba una uhitaji wa kutaka Mungu afanye jambo kwako, anaelewa. Lakini anasema pamoja na kwamba ninajua, ndio maana nakwambia duniani dhiki imo, jipe moyo, maana yeye ameishinda ulimwengu kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kama ameshinda ulimwengu kwa ajili yako, kazi ulionao ni kumjua aliyeshinda yanayokushinda ili awe sababu ya kukushindia kila kunapoitwa leo.
Amen.
Na unaposema mjue sana Mungu ili uwe na mafanikio, ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyo. Manake anajua unapomjua ambaye anaelewa unayoyapitia, atakupa amani. Amani itakupa mafanikio, na mafanikio atakufanya uwe ni mtu ambaye ndani ya moyo wako hautazami matatizo, lakini tatizo linapotokea unaona ni fursa kwa ajili ya mabadiliko na Mungu kujitolea utukufu ndani yako.
Amen.
Yaani sawa kwamba wakati unapokuwa unamjua Mungu kwa kiwango kikubwa, wengine wanapoona jangwa, wengine wanapoona hapa kwa kweli ni mahali ambapo ni pagumu, Mungu anakuonyesha kwa jicho la tatu, unaona mahali hapo pana fursa.
Yes. Amen.
Na ili uone hivyo lazima mjue Mungu kwa kiwango ambacho atakupa upendeleo, atakupa neema kuliko wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii neema inatokana kwamba wewe umefika mahali unamjua Mungu kwa kiwango ambacho haogopi, hana wasiwasi na wewe, ana uhakika na wewe mazingira yote kwamba huyu ninamwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, Mungu anachokitafuta na akikiona kwa mtu, kwa mwanae, anafurahia na hajizuii kwa neno lolote. Ni pamoja na mtoto ambaye anaweza kumpa Mungu nafasi ya kumwamini. Yaani kwamba sio mtu ambaye anaweza kawa ni kigeugeu kwa sababu ya mapito alionayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, nikuwekee mfano ulio rahisi ni kwamba hata we mwenyewe ili umwamini mtu, Bwana asifiwe, ni yule mtu ambaye unajua hawezi akakutenga au akakuacha akarubuniwa au akanunuliwa kwa sababu wewe kuna wakati uko kwenye hali fulani ambayo anapohitaji msaada anaweza akakosa, lakini pamoja na hali hiyo ulionayo anakuwa hayuko tayari kukuacha kwa sababu ya hali ngumu ulionayo.
Amina.
Vile wewe ulivyo, Mungu ni zaidi ya jinsi wewe ulivyo kama mwanadamu. Yeye ni zaidi yako. Manake anapoona uko tayari, moyo wako uko tayari, akili yako iko tayari kwamba mimi kwa namna iwayo yoyote, huyu ni Mungu wangu, akitaka kuniaibisha well and good, simwachi. Akiona una moyo huo, ndipo Mungu atajifunua kwako kwa namna ambayo Wengine watasema hili mbona linatokea kwake? Kumbe Mungu ameona uaminifu ulionao, hata mahali ambapo haupo, hakuna mtu anakujua, unamtetea anayekujua kwamba huyu ni Mungu wangu, siko tayari kumwaibisha.